Bwana, Simba Sports Club wamelazimishwa sare. Wamelazimishwa sare pale Botswana. Niko na mashabiki wa Simba hapa, tuzungumze mawili matatu akisema kwamba wana imani na kocha Benchika.
Ngoja. Ngoja.
Bwana, MCHOME kwanza, mambo vipi?
Bwana, sikiliza, Simba kulazimishwa sare. Alichokipata ni haki yake, ni series ya sare. Tuna imani na Benchika.
Imani na Benchika, tuna
Oh! Iyo iyo iyo. Tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni na benchi.
imani na benchi.
Ah, tulieni, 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 tulieni. Alituambiaje? Anavyoiona Simba kwenye mazoezi. Raha tupu, raha tupu. Mimi niliwaambia tatizo la Simba sio kocha.
Uongozi.
Wachezaji wamechoka. Kiko wapi? Dakika 90 sare ya 7. Hii ni sare ya 7. Tukiongea tunaonekana wasaliti, tutaonekana sana wasaliti mwaka huu. Hayavumiliki. Sare ya 7 hii mzee. Kimataifa hatujashinda mechi hata moja. Hii Simba au paka?
Nafasi ya Simba ilikuwa ni kushinda, lakini
Nafasi ya Simba tunasemaje? Tuna imani na kocha wetu. Kikubwa kocha katuonesha. Cha pili, ndugu yangu, sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kuisupport timu yetu kwenye shida, kwenye raha. Sisi tunasema ilipo Simba tupo, na ulipo mpira tupo. Kwa maana hiyo sisi
Raha, kitu tunachokosa niki kimoja, raha kwa Simba hatuipati. Tunatakiwa tushinde sisi. Kimataifa mechi ya 7 ni suluhu.
watu wapate raha.
Je, tutashinda kwa suluhu?
Yote kwa yote, yote kwa yote leo.
Best loser zimepitwa na wakati, tunatakiwa tushinde. Leo kiko wapi?
Yote kwa yote tunasema
Kocha tumemtimua Robertinho. Tulisema goli ya juu.
tumeleta bonge la kocha.
Sawa, tumeleta bonge la kocha. Bongo zozo wetu leo kikosi hicho kifanya bongo zozo wetu. Narudia bongo zozo wetu. Kikosi leo kakipanga vizuri. Lakini Onana.
Nampa maua.
Onana ndipo alipokosea.
Lakini Onana, sijasema kosea. Watu wajiongeze. Onana leo kapiga kisigino.
Yote tisa, yote tisa tunasemaje?
Onana.
Tunasemaje? Sisi hapa timu yetu itarudi kwenye mstari. Mimi naamini sare yetu ya leo imetupa funzo na hatimaye tunaenda kuenjoy sisi kama wana Simba. Nadhani wewe mwenyewe umeona mpira mwingi jwaneng Galaxy Benchika tunaima.
Bwana, mimi nataka kusema ni kwamba mtu mkubwa afi, umeelewa? Mtu mzima afi, na hata akifa huwa anachelewa kuzika. Mimi kwa upande wangu nimefurahia matokeo kwa sababu ndo mechi ya kwanza. Kwa sababu ndo mechi ya kwanza, tutaendelea kupambana na kocha wetu, tunampa muda wa kuandaa kikosi kipya, tutaendelea. It is not over until it's over. Mapambano yanaendelea. Mimi kwa matokeo yao nampa kongole kocha wetu kwa sababu ndo mechi ya kwanza. Ana siku 4, amefanya na timu siku 4, kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa sana. Na kocha ameonyesha bado, kwa sababu yale maingizo yake bado hajaanza. Kwa hiyo nawapa kongole sana Simba, na nimeanza kuiona timu yangu, kwa hiyo mambo mazuri yanakuja wana Msimbazi.
Lakini umeridhishwa na performance ya Simba siku ya leo?
Kwa sababu ni ugenini, ugenini lazima, ugenini unajua ni kuchukua point kama inawezekana. Kama huna uhakika kuchukua point basi unatakiwa ujilinde. Ukipata sare ugenini ni ushindi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawapigia makofi wachezaji wa Simba, wamepambana, wameanza kutuonyesha, kuturudishia matumaini wana Simba.
Unadhani Simba Sports Club walitakiwa kupata hii suluhu, walikuwa sahihi kupata hii suluhu au ushindi?
Unajua bado sasa hivi kocha ana muda mchache sana ambao yuko na kikosi, bado hajaanza kuweka timu sawa. Kwa hiyo kwa suluhu mimi kwangu naifurahia, japokuwa alikuwa anastahili kushinda, lakini kwenye mpira tokeo la suluhu pia nalo ni tokeo zuri pia.
Mara ya kwanza wakati makundi yanapangwa mlisema ni kundi rahisi kweli kweli, lakini kwa sasa vipi?
Unajua kwenye mpira maajabu kama nilivyosema mwanzo, maajabu yatokea hata timu ndogo kumfunga timu kubwa. Kwa hiyo kwenye mpira kuna maajabu mengi, lakini mpira pia wa sasa hivi unahitaji usasa sana. Sisi Simba ni kuungana ili kusudi twende sasa kwenye ile nchi ya ahadi. Kikosi ndo kama hivyo, inatakiwa sasa wavunje benki waingie kwenye kikosi. Wahenga wanasema ukitaka kwenda peponi lazima ufe, lazima tufe kwanza alafu tuje tuinuke. Kwa hiyo tunahitaji muda wa kusuka kikosi, kocha tumpe muda pia. Timu ilikuwa haina kocha wa fitness, sasa hivi naona kidogo wachezaji wamerudi, japokuwa ni muda mchache sana wameutumia makocha.
Upangaji wa kikosi kwa kocha Benchika, unadhani pia alikuwa sahihi kuanza na Onana? Naona wengi wanalalamika.
Unajua kocha nimemwona ni kocha wa kisasa sana, kwanza anaonana kwa sababu anaonekana ni kocha ambaye anataka wachezaji ambao wako sharpness. Kwa hiyo amemwangalia Onana kwenye mazoezi, ameona ni mtu mmoja ambaye ni mwepesi. Kwa hiyo mimi naona kwa upande wa kikosi amepanga kikosi vizuri. Kwa hiyo matokeo ya draw kwa upande wangu mimi naona kama nimeshinda vile.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Wydad. Kwa Simba hii unaona ikienda kuchomoa ndani mbele ya Wydad?
Bado hatujakata tamaa timu kwa sababu ndo inakuja, tutapata kamda kachache pamoja na safari. Ndio maana tu walichukua ndege ya kukodi aka kamda ili kusudi wawai waje wayawai mazoezi ili kusudi wapate muda sasa wa kukaa na kocha wao vizuri, tutapata matokeo inshallah.
Mechi ya pili mfululizo sare. Nafasi ya Simba kwenda hatua ya robo finali, kama shabiki wa Simba, unaiona Simba ikipenya pia kuingia hatua ya robo finali?
Ya, naiona bado Simba kwa sababu nadhani mechi inayokuja hapa lazima tuweke mikakati, tukae na timu pamoja, tupate matokeo matatu. Tukija tukijumlisha na haya nadhani tutakuwa tunakusanya kusanya. Itakapokuja mechi nyingine ya mwisho itakuwa ni mechi ya jasho na damu kuacha pointi 3 kwa Mkapa. Tukija tukijumlisha kwenye makaratasi nadhani tunafika hatua hiyo.
Tuongee kifootball zaidi. Unadhani Simba alistahili kupata sare au ushindi kwenye mechi ya leo, the way ulivyoona walivyocheza Jwaneng, lakini pia performance ya Simba?
Alistahili ushindi, lakini unajua kuna nyakati ngumu sana kama timu inapitia ndio yamesababisha tukose matokeo, lakini tulikuwa tuna asilimia karibia 97 kama 98 ya kupata matokeo kwenye mechi ya leo.
Watani zenu leo wanashuka dimbani hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Wako moto kweli kweli. Unaizungumziaje mechi hii Young Africans dhidi ya Al Ahly?
Al Ahly ni mechi ni timu kubwa sana ukiangalia kwenye makaratasi. Yanga inatakiwa wapambane kwa jasho na damu. Al Ahly ni timu ambayo imetuzidi sisi kila idara, na ukiangalia Al Ahly wangekuwa wana uwezo wangesafiri hata na ardhi yao waje hapa waipande nyasi wachezee kwenye ardhi yao. Al Ahly ni timu bora sana, inatakiwa wachezaji watumie physics kubwa sana kuweza kukaba na kuziba ile mianya ambayo Al Ahly watakuwa wanatengeneza nafasi. Ni timu kubwa. Mimi naombea kwa upande wangu wapate matokeo, kwa sababu timu zetu zinadharaulika sana na timu za kutoka Uarabuni, ni kwamba ni timu ndogo sana, na ukiangalia kama Yanga kwenye kundi lake ni underdog, hajakusanya pointi. Kwa hiyo namuombea sana leo ili kusudi walau asogee na yeye. Mimi natamani sana Simba na Yanga zisogee kwenye hatua kubwa, kwa sababu zitakaposogea juu ndo hatua ya kupata mafoka kuweza kupanda. Kwa hiyo mimi mtani namuombea ushindi, lakini pia asibweteke. Al Ahly ni timu kubwa, anakujeruhi muda wowote na saa yoyote.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani.
Tuna imani na Benchika. Iyo, iyo, iyo. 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 Tuna imani na Benchika. Iyo, iyo, iyo.
Twende tena.
Tuna imani na Benchika.
Oh!
Iyo, iyo, iyo.
Twende baba.
Tuna imani na Benchika. Iyo, iyo, iyo.
Oya.
Tuna imani na Benchika.
Eh bana.
Iyo, iyo. Tuna imani na Benchika. Iyo, iyo, iyo. Tuna imani na Benchika. Iyo, iyo, iyo. Tuna imani na Benchika. Iyo, iyo, iyo.
Walisema kocha wa makombe.
Tuna imani wa makombe. Kocha wa makombe. Kocha wa